Okay guys, kwenye hii video nataka nikuelezee event rewards, zawadi ambazo zinatolewa na Coinryze kwa watumiaji wake. Ni kitu ambacho wamekianzisha, kwa hiyo nikaona sio mbaya kwamba nitengeneze video na niwafahamishe ili mjue kwamba ni jinsi gani ambavyo pia unaweza kunufaika na zawadi ambazo wanazitoa Coinryze kwa watumiaji wake. So kwa wewe ambaye una trade kwenye BTC USD, ni trade ambayo tumekuwa tukitrade mara kwa mara, ile ya kuweka odds bigs. Yeah, so kama ukiweka kiasi, I mean kwamba ukideposit kuanzia siku ya Jumamosi mpaka Jumanne, basi utapata bonus ya kuanzia 5% mpaka 15%. So kwa wewe ambaye una trade big odds, I mean kwamba ni trade ya BTC USDT ambayo nimekuwa nikiwaonyesha katika video zinazopita, yes, na kama unavyoiona hapa mbele, yes. So ukideposit kuanzia siku ya Jumamosi mpaka Jumanne, ukideposit zako BTC kuanzia Jumamosi mpaka Jumanne, na baada ya kudeposit ukitrade ndani ya hiyo siku, basi siku inayofuata utapewa bonus ya 5% mpaka 15% ya kile ambacho utakachokuwa umekideposit. I mean kiasi cha pesa ambacho utakuwa umekiweka, basi utapewa asilimia yake 5 mpaka 15% ndani ya siku inayofuata baada ya siku ambayo utakuwa umefanya deposit kutrade. Na kwa wale ambao wana trade katika trade ya Kala ile ambayo yenyewe inadili na Ethereum, pia nao wana bonus yao, na bonus yao ipo hivi. Bonus inaanza kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. So kwa wale wanao trade colors kwenye Ethereum, I mean kwamba ukifanya deposit kuanzia siku ya Jumatano, ukifanya deposit ukitrade, basi siku inayofuata utapewa 5% mpaka 15% ya kile ambacho utakachokuwa umekideposit. So hii ni bonus ambayo sio ya kuiangalia, ni kitu cha kuchukulia advantage. So kwa wewe ambaye una trade kwenye big trend odds, I mean kwamba kwenye BTC USDT, basi ukifanya deposit kuanzia siku ya Jumamosi mpaka Jumanne utapata bonus ya kuanzia 5% mpaka 15% ya kile ambacho utakuwa ukifanya deposit. Na the same kwa wale ambao wanaotrade kwenye trade ya Kala ambayo ni ya Ethereum, ukifanya deposit kuanzia siku ya Jumatano mpaka Ijumaa, basi utapata pia bonus ya 5% mpaka 15%. Na the same pia kuna bonus zipo nyingi nyingi ambazo zingine ni bonus za kawaida ambazo ni receive daily bonus. Yes, so hiki ni kitu ambacho sio cha kukiacha. Ukija kwenye calculator utatumia calculator hii hapa ambayo unaiona na link na kuwekea chini ya description. Kwa hiyo uta click link chini ya description ya hii video na automatically itakuleta katika hii calculator, ndo unapata access ya 8 stage calculator. Kwa hiyo usiende kwenye platform direct, click link. Kama unataka utumie calculator hii, click link ambayo ipo chini ya description ya hii video. Kwenye platform hautoiona. Ni calculator ambayo inajitegemea, ina link yake. Nitakuelekeza jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia 8 stage calculator na jinsi gani ambavyo unaweza ukanufaika na calculator hii. Ni kitu muhimu sana, so nisikilize kwa makini. Let's say kwamba una mtaji wa dola 100 na unataka uutumie. So calculator itakupa mchanganuo wa jinsi gani ambavyo unaweza ukatrade. Na kwa nini tunatumia calculator hii? Kwa sababu ikitokea kwamba umetrade kwa kufuata calculator kuanzia phase namba 1 mpaka phase namba 8, na ikitokea kwamba umepoteza, basi Coinryze watakurudishia kiasi kadhaa cha mtaji wako ili uendelee kupambana, I mean kwamba kutrade. So let's say mimi hapa nina dola 100 ndo naanza nayo. Let's say kwa mtu mwenye dola 100 utaandika hapo dola 100 na utaklik katika button ambayo imeandikwa calculate. Na ukiscroll down hapa unaweza kuona kwamba inatupa mchanganuo wa jinsi gani ambavyo mtu mwenye dola 100 anabidi a trade kwa kufuata hii 8 stage calculator. Kwa kama una mtaji wa dola 100 utaanza kwa kutrade na kiasi cha dola 0.3. So ikitokea kwamba umetengeneza profit, basi utarudisha 0.3 na faida ya 0.2. Kwa ujumla zitarudi 0.58. Yes, kama utakuwa umetengeneza profit. Na ikitokea kwamba phase namba 1 umewin, unachokifanya kwamba utarudia tena phase hii namba 1, I mean kwamba utarudia tena kuitrade phase namba 1. Na ikitokea kwamba let's say umelose phase namba 1, basi unakuja katika phase namba 2 ambapo mtaji utaingia nao ni 0.6. Katika dola 100 utatrade na 0.6 tu. Na ikitokea kwamba umetengeneza profit utatengeneza 0.28. Kwa ukiplus 0.6 na 0.28 kwa ujumla utarudishiwa 0.8. Kwa ujumla zitarudi 0.8. Na ikitokea kwamba let's say stage namba 2 pia labda umepoteza, basi utahamia katika stage namba 3. Na ikitokea kwamba stage namba 2 umewin, Utakachokifanya utaendelea kuitrade stage namba 2. Kwa una trade stage yoyote, kama itakuwa umewin basi unarudia hiyo stage. Lakini ikitokea kwamba umeikosea au umelose, umepoteza, basi unaendelea katika stage inayofuata. Kwa hiyo stage namba 3 utaweka dola 1.3, then utatrade, na ikitokea kwamba umewin, kwa utatengeneza profit ya 0.32. Kwa 0.32 ukijumlisha na mtaji wako ambao utakuwa umeutumia ambao ni dola 1.3, kiujumla itakuwa dola 1.6. Na let's say kwamba ikitokea umelose, kama kawaida utahamia katika stage inayofuata ambayo ni namba 4, ambayo yenyewe sasa utatumia dola 2.7 na profit yake itakuwa ni 0.3. Ukijumlisha utapata mbili point, no, utapata 3.08. Na ikitokea kwamba umelose basi the same utakuja katika stage namba 5. Na hisi kwa maelekezo niliyokupa kuanzia stage namba 1 mpaka namba 4 utakuwa umenielewa. Kwa stage yoyote ikitokea umewini basi utarudia hiyo stage. Let's say umetrade stage namba 1 mpaka stage namba 3, na stage namba 1 umelose, stage namba 2 umelose, ukatrade stage namba 3 ambayo ni dola 1.3 ukawini. Unachokifanya kwamba unarudi katika stage namba 1 kuanza upya. Yes. Lakini ikitokea kwamba umelose stage namba 3 basi unaendelea hadi kushuka chini. Na ikitokea kwamba umetrade kuanzia stage namba 1 mpaka stage namba 8 umelose, basi Coinryze wenyewe watakurudishia dola 52 katika dola zako 100 ili uendelee kutrade. Kwa hiyo watakurudishia 100% ya stage namba 8, watakurudishia 100% ya pesa ya stage namba 8 ambayo ni sawa na dola 52.5. Kwa hiyo ukitrade stage namba 1 umepoteza, stage namba 2, namba 3, namba 4, kwa kufuata mtiririko huu ambao unauona, kwa sababu wataona katika system zao, kwa kufuata mtiririko huu wa 8 stage kwamba ukitrade stage phase namba 1 mpaka namba 8 ukakosea, basi watakurudishia 100% ya pesa ambayo inatumika katika kutrade stage namba 8 ambayo ni dola 52.5. Kwa hivyo ndo jinsi ambavyo kama ukifuata 8 stage utanufaika nao kwa mfumo huo, kwa sababu ikitokea kwamba umefuata stage kuanzia namba 1 mpaka namba 8 na zote umefeli, basi wao wenyewe Coinryze watakulipa fidia ya mtaji wa stage namba 8 ambao ni sawa na dola 52 kwa mtu ambaye atatrade kwa kufuata 8 stage kwa dola 100. Na hisi hapo itakuwa nimeeleweka vizuri sana. Hili ni group la signal ambalo signal inatumwa kila baada ya dakika moja. So kama wewe unapenda kutrade kwenye 1 minute time frame, basi group hili litakufaa. Na yake hapa signal inatumwa kila baada ya dakika moja, na yes, kama unavyoona hapo kwamba signal zina win. Yes, kama unavyoona sometimes zina lose, zina win. Yes. Ili hapa group unaloliona ni signal ambazo zinatumwa kila baada ya dakika 5. So kwa wewe ambaye unaipenda kutrade kwenye 5 minute time frame, basi group hili hapa linakuhusu, na nitakuwekea link zote za magrupu kwenye description ya hii video. So check hapo chini, angalia group ambayo wewe unataka kutumia signal yake. Let's say group la signal ya kila baada ya dakika moja au la group la signal ya kila baada ya dakika 5. Group ambalo utaweza kuona withdraw mbalimbali ambazo zimefanywa kutoka Coinryze. Kama hapo kuna withdraw ya USDT 200, withdraw ya USDT 31. Nikiscroll down hapo kuna withdraw ya TRX 180, withdraw ya USDT 201. So hili ni group ambalo watu wanashare withdraw zao ambazo wamezifanya kutoka Coinryze. Pia nitakuwekea link ya hii group katika description ya hii video. Hizi ni jinsi ambavyo unaweza kutoa pesa zako au faida zako kutoka katika platform ya Coinryze. So hapo kama unaona nimejaza kiasi ambacho ni USDT 10.2, then hapo chini nimeweka address yangu ambayo nitapokelea hizo USDT 10.2. So na click katika button ambayo imeandikwa submit hapo chini. Yes, na hapa nitatumiwa kodi katika email yangu, naenda kuzikopi. Nimefanikiwa kufanya muamala kama unaona hapo. Kwa muamala wangu uko pending, I mean kwamba nitapokea USDT 9.2.